Naua, niache nikaue.
Acha, acha, acha.
Naua.
Ngoja kwanza.
Naua mtu.
Ayo bwana. Ngoja kwanza.
Naua mtu.
Wewe, hebu ngoja, ngoja, acha kwanza. Hebu ngoja, hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza.
Naua.
Ah, tulia kwanza, tulia, tulia, tulia. Tulia. Kuna nini wewe? Ushakuwa kichaa? Eh? Eh? Hebu njoo, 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 njoo kwanza.
Haiwezekani. Nenda kuua.
Njoo, njoo. Njoo. Hebu njoo. Hebu njoo kwanza. Hebu tulia kwanza bwana. Eh?
Niache kaue.
Tulia basi, tulia. Hebu.
Naua. Niache naua.
Ah, tulia. Tulia kwanza, tulia bwana.
Naua. Naua.
Tulia.
Naua.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Hebu tulia.
Naua.
Tulia kwanza bwana. Hebu tulia kwanza. Hebu tulia.
Niache.
Tulia kwanza.
Nenda.
Ah, tulia kwanza. Tulia kwanza. Nini wewe?
Naua. Niache kaue.
Wewe unaua? Hebu kaa kwanza. Hebu kaa.
Naua.
Wewe.
Naua.
Ushakuwa kichaa? Eh?
Haiwezekani.
Haiwezekani nini sasa?
Kuna mpumbavu kanichukua ile bwana.
Wewe
Nenda kuua. Niache nikaue.
kakuchukulia nini?
Bora nifungwe tu kanichukua ile mwangu.
Nani yupi huyo?
Si huyu jirani yetu.
Huyu si rafiki yako mnaofuatana kila siku.
Naua, naua, niache nikaue.
Sasa nini kimetoka? Hebu tulia kwanza. Tulia bwana. Eh?
Haiwezekani.
Utaua nini? Si utaishia jela wewe kwa ajili ya mwanamke. Eh?
Ndio, bora tu, bora.
Eh?
Bora.
Eh? Kwa ajili ya mwanamke.
Bora tu.
Kwa ajili ya mwanamke. Wewe sikiza, ndio maana mimi nilikwambia acha soma shule. Uko chuo, soma chuo. Biashara kwanza, mapenzi kabla wakati ni tatizo hilo. Sasa utasoma shule hapo ulipo? Eh? Utasikiza walimu wako? Eh? Yaani mambo ya kijinga kabisa, ya kipumbavu. Amekuchukulia kwa rafiki yako, mmechukulia wasichana.
Ndio. Alafu mimi nampenda sana yule msichana.
Kwa wewe unaona utatuzi wake ni kuua. Kwa unafikiri ukishamuua huyo mwanamke wako ndo hatachukua wanaume wengine? Eh?
Ah.
Kwa unafikiri huyo mwanamke wako hatachukua wanaume wengine?
Kwa nifanyeje sasa?
Eh?
Kwa nifanyeje?
Achana na masuala ya wanawake. Huyo mwanamke atakuchanganya akili. Sasa nikwambie kwa si watu wazima.
Ndio.
Sawa? Huyo mwanamke hata angekuwa mke wako.
Ndio,
Sawa? Huyo tayari ni malaya. Anapotembea na rafiki yako, huyo mwanamke ni malaya na hakufai.
ndio.
Sawa?
Lakini kuna
Hata angekuwa mtu mzima. Alafu huyo rafiki yako mnaifuatana kila siku, naye sio rafiki mzuri, hata ungekuwa umeoa leo.
ndio maana nataka nimuoe.
Wewe hebu nisikize kwanza. Nisikize kwanza kabisa. Sawa? Huyo anakuchukulia mwanamke. Sawa?
Ndio.
Maanake naye hafai kwa rafiki yako. Ukimuua, nikwambie kitu kimoja. Utaenda utamuua, utafanikiwa, sawa? Lakini pia anaweza akakuua wewe, ukafikiri unaenda kuua, kumbe ukaua wewe. Lakini nje ya hapo ni kama unaweza ukaua ukafanikiwa, unaenda kuishia jela. Huyu mwanamke unayemuonea wivu leo ataanza kutembea na wanawake na wanaume wengi sana. Okay, utamwacha uraiani? Wengi wataanza kutembea naye. Kwa hiyo unalinda mtu ambaye kwanza sio mkeo, sio ndugu yako.
Ndio.
Sasa wewe unataka kupoteza uhai wa mtu kwa ajili ya mwanamke ambaye mwanamke kwanza ni malaya, ni muhuni. Wewe unataka uende upoteze wakati wako kwa ajili ya mwanamke. Yaani mwanamke wa namna hiyo, unapokuta na mwanamke anatembea na mtu mwingine, huyo mwanamke sio wako. Ina maana anatembea na wengi. Naelewa vizuri eh? Ina maana anatembea na wengi, na huyu mwanaume anatembea na ambaye ni rafiki yako, mko siku zote, anaenda kutembea na mke wako na mwanamke wako. Maanake huyo naye sio rafiki yako na hafai. Na kujiokoa zaidi ni kujitenga na wanawake, kujitenga na marafiki. Kwa sababu wewe unachotakiwa ni kusoma shule.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ndio kinachotakiwa usome shule. Hao watu unajua kuyajua mawazo ya mtu, hata mawazo ya rafiki yako, kuyajua anamwazia nini mpenzi wako ni vigumu.
Ndio. Ndio.
Na pia hata mpenzi wako kujua anamwazia nini rafiki yako ni vigumu.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Kwa kilicho muhimu ni kuepukana na haya mambo. Usome shule.
Ndio nasoma.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Utakaposoma shule utakuwa na mke wa kwako uliyemtafuta mwenye tabia iliyo njema. Sio hao machangudua mnaofuatana fuatana hivi visichana hivi mnaofuatana vino kila siku.
Ndio.
Vinawaza ngono asubuhi, mchana ngono, mchana ngono, vinawaza jioni ngono, kutwa kutwa na smartphone, kutwa na smartphone, kutwa na smartphone. Hawawazi vitu vingine, wanawaza Facebook, wanawaza Instagram, wanawaza, yani ndio mawazo yao, hakuna kitu kingine chochote. Sasa hao sio wanawake.
Ndio, ndio.
Kwa hapo unajipotezea muda, utafeli masomo yako kwa ajili ya vibinti vya kijinga kijinga hivi vinavyoshinda Facebook kila siku.
Ndio.
Havijui kuosha vyombo, havijui kufua nguo, havijui kufanya nini, vijitu tu vipo. Soma shule. Ukishasoma shule, nzuri, ukishamaliza ukapata ajira yako, utapata mwanamke atakaye kuheshimu wewe.
Ndio. Ndio. Ndio, nimekuelewa.
Unaona vizuri eh?
Ndio.
Sasa unaona unavyokuchanganya akili. Nataka usome shule, sawa?
Right.
Kwa sababu mwanamke wa namna hiyo ni hatari kwa maisha yako. Yaani huyo mwanamke anawashwa washwa tu, anawaza ngono, anawashwa washa tu kila wakati, anatafuta mwanaume wa kumkuna. Yaani mtu anayewashwa washwa tu, huyu alizaliwa kuwa changudoa. Utakuja kupata mwanamke aliyezaliwa kuwa mke.
Nimeelewa.
Unaona vizuri?
Ndio.
Sasa hivi mnafuatana vichangudoa. Unaweza kufikiri ni wa kwako, kumbe ni wa watu wote mtaani. Yeye kila wakati anakaa nyumbani anawaza kukunwa kunwa na wanaume tu, anawaza kukunwa kunwa na wanaume tu, hakuna anachowaza, anawaza ngono asubuhi, mchana, jioni, anawaza ngono. Ni visichana hivyo vya shida kabisa, vimejiandaa kwa vichangudoa vimalaya.
Ndio, nimeelewa.
Eh?
Nimeelewa.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sitaki ujinga huo tena.
Ndio, nimeelewa.
Sitaki ujinga huo, naenda kuua mtu, naenda kuua mtu. Unaua mtu kwa ajili, yani uue mtu, mtu atoke duniani kwa ajili ya vijana mke hivi. Eh? Huyo rafiki yako hafai, ni mpenda ngono, hajajali urafiki wako wewe na yeye.
Nimekuelewa, nimefanya makosa. Ndio.
Yaani angekuwa ameuthamini urafiki wenu, asingeweza kumgusa huyo mwanamke.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu kwake ngono ni muhimu kuliko urafiki wenu, ndio maana ni vigumu kufahamu hata rafiki yako wa karibu anakuwazia nini, hata anamwazia nini girlfriend wako.
Ndio. Ndio.
Hasa unaweza kuwa na rafiki yako unaambia huyu shemeji yako, kumbe naye anawaza sijui nitampataje.
Ndio.
Anawaza namna ya kumpata huyo mwanamke. Mambo hayaeleweki duniani, binadamu ni wanafiki. Ndio maana kilicho muhimu, soma shule, upate mke wako, ukatafute mwanamke ambaye aliumbwa kuwa mwanamke.
Ndio. Ndio.
Utatupata mwanamke ambaye aliumbwa kuwa mke wa mtu, msichana mwenye adabu aliyetoka kwenye nyumba yao yenye heshima, ambako baba yake na mama yake nyumba yao ina utulivu.
Ndio. Ndio.
Naelewa vizuri?
Ndio, nimeelewa.
Utampata mtoto wa kike aliyetengenezwa vizuri, anayefaa kuwa mke wa ndoa.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio, nimeelewa.
Ndio ninachokitaka ukifuate. Sio wanawake wote waliumbwa kwa wake za watu.
Ndio.
Kuna wanawake waliumbwa kwa wake za watu.
Ndio.
Kuna wanawake waliumbwa kwa burudani ya wanaume.
Ndio, nimeelewa.
Yaani wanawake wale wake za watu wanaona aibu hata kuvua nguo yake.
Ndio.
Hata nguo yake yani yuko makini. Kwanza anaona aibu hata kuonyesha mwili wake.
Ndio.
Lakini wanawake waliumbwa kuwa machangudoa.
Ndio.
Yaani miili yao haina thamani, anavua chupi wakati wowote.
Ndio.
Anavua nguo zake wakati wowote.
Ndio.
Kama huyu msichana wako, huyu aliumbwa kuwa changudoa, hakuumbwa kuwa mke.
Ndio. Ndio.
Naelewa vizuri eh?
Ndio.
Sasa ipo siku utamtafuta mwanamke ambaye Mungu alimuumba kuwa mke, ambaye hata moyo wake wote umekaa katika hali ya kuolewa, anataka kuwa na kampani yake ya milele.
Ndio, nimeelewa. Ndio, nimeelewa.
Lakini ukioa mwanamke wa namna hii, ndugu zako wote watamlala, rafiki zako wote watamlala, ukitoka atalala mpaka na houseboy wako, kwa sababu mawazo yake yote yako kwenye ngono.
Ndio, nimeelewa. Nimeelewa. Ndio.
Umenipata vizuri?
Ndio, nimeelewa na
Sasa wakati wa kuchagua mke sio leo. Kipindi hiki tengeneza masomo yako vizuri, uje kupata ajira, upate mwanamke ambaye Mungu alitengeneza kama tunda lililoiva kwa ajili yako.
nimeelewa na nafuata ushauri wako.
Umeelewa mwanangu eh? Umeelewa vizuri eh?
Ushauri wako naufuata. Nimeelewa.
Basi. Sasa hapo nashukuru. Mimi na fly. Naposikia kwamba unakuwa umekiri, umeona kwamba unachokisema ni sahihi, ni vizuri, na una bahati sana kuwa na baba anayekushauri kila wakati.
Ndio, nimeelewa.
Sawa sawa. Haya, peleka panga kaweke ndani.
Asante.
Achana na mambo ya kupigana pigana na watu bwana. Sawa eh? Ai ai.